Nataka kusema ndugu zangu wa Shinyanga, mengi tumeyafanya, lakini yapo pia baadhi ya mengine hatujayafanya, na tunataka tuyafanye mengi zaidi, na ndiyo maana tunasimama hapa kuwaomba kura. Mimi ninaamini mkitupa tena kipindi kingine cha miaka 5 tutafanya makubwa sana, tutafanya makubwa. Shinyanga naifahamu, naifahamu sana, lakini pia ndugu zangu wa Shinyanga ninawapenda sana. Changamoto zipo nyingi, hata changamoto za kulipa mazao ya pamba ni kwa sababu soko la mwaka huu lilishuka bei, lakini tumeshatoa maagizo fedha zitolewe ndani ya serikali zikalipe wale wakulima waliokuwa wamebaki hawajalipwa pamba. Changamoto zote ndugu zangu huwezi ukazimaliza kwa siku moja. Hayupo mtu wa kumaliza changamoto zote. Nyerere alikuwepo akatuletea uhuru, amefanya kazi ya miaka yake 27 bado hakuzimaliza changamoto. Akaja Mzee Mwinyi amekaa miaka 10, alitatua aliyoyaweza, mengine hakuyamaliza. Amekuja Mzee Mkapa amekaa miaka yake 10, ameyatatua aliyoyaweza, mengine hakumaliza. Amekuja Mzee Kikwete amefanya miaka yake 10, ameyatatua aliyoyaweza, mengine hakuyamaliza. Na mimi nimekuja nina miaka 5 tu. Msinipime kwa miaka 5, mnipime kwa miaka 10. Ili mjue utendaji wangu ukoje. Kwa wale wanaotoka Ziwa Victoria wanafahamu meli zote zilikuwa zimetulia kule. Wazirankende wanafahamu. Leo tunafufua hizo meli zote zaidi ya 5, na tumenunua meli kubwa zaidi ya bilioni 152. Lakini mtu mwingine anaweza akaja akasema haya yote ni ovyo. Watu walizama mle zaidi ya watu 1000. Tangu izame meli ya MV Bukoba hatukuweza kununua hata boti. Tumejitahidi kwa makusanyo ya fedha za Watanzania, tumelifanya hilo. Mtu atasema haya yote ni zero. Mimi nimekuwa waziri kwa miaka 20. Nimefanya katika kipindi cha Mkapa na nimefanya katika kipindi cha Kikwete. Ninafahamu, bahati nzuri niliwekwa kwenye wizara ya ujenzi, baadaye wizara ya mifugo, baadaye wizara ya ardhi. Nilijifunza matatizo ya Watanzania wengi. Programu hizi zinazofanyika, barabara ya Mwigumbi, barabara ya wapi, nimeshiriki. Ninafahamu changamoto za Watanzania. Leo tunajenga viwanja 11 vya ndege. Tumeshanunua ndege 11. Siku za nyuma kuwa na ndege ilikuwa ni miujiza. Tumenunua ndege kwa keshi. Mtu mwingine atasimama atasema kwa nini tulinunua ndege kwa keshi? Kwa nini hatukukopa? Sasa kipi kizuri? Ununue kwa keshi au ukope halafu ulipe na faida? Kama unazo za keshi, kwa nini uzisubiri? Uzitumie kufanya nini? Na ndiyo maana hata katika bajeti ya mwaka huu, katika miaka 5 inayokuja, tunanunua ndege zingine 5. Na moja itakuwa ya mizigo, ili nyama zetu ziwe zinasombwa zinapelekwa Ulaya, ili maua yetu yawe yanasombwa yanapelekwa Ulaya. Kwa sasa hivi katika magonjwa haya tumetumia ndege kusomba madawa. Huo ndio utajiri wa nchi. Tumeyafanya haya katika kipindi cha miaka 5. Tunanunua ndege 11. Kwa nini msitupe tena miaka 5 mingine tukafanya maajabu?